Kama ilivyo ada, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema iliyotuwezesha kufanya mashindano haya salama hadi hii leo tunapata kuyahitimisha. Aidha, ninayo furaha kubwa ya kupata nafasi hii leo kuja kujumuika nanyi kufunga rasmi muhula wa 6 wa mashindano haya ya Kombe la Mkuu wa Majeshi, yani CDF Cup. Mashindano yaliyofanyika kwa takriban siku 10 kama vilivyokushaelezwa na mwenyekiti wa mashindano na kushirikisha wanamichezo kutoka kamandi zote za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wenzangu, wakuu wenzangu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuja kushirikiana nasi kuyafunga mashindano haya. Natoa pongezi za dhati kwa kamati ya maandalizi na kwa wakuu wa kamandi kwa maandalizi mazuri yaliyowezesha timu zetu kutoa ushiriki wenye tija katika mashindano haya. Aidha, niwapongeze viongozi, waamuzi na wachezaji wote kwa ari, nidhamu nzuri na viwango bora mlivyovionyesha wakati wote wa mashindano. Mchezo wa mpira wa miguu tulioshuhudia mchana huu wa leo ni kielelezo tosha cha ubora wa mashindano haya. Hongereni sana. Ingawa dhana ya mashindano haya imeweka mkazo zaidi katika ushiriki kuliko ushindani, lakini tumeshuhudia washiriki wakionyesha ari kubwa ya ushindani. Ni katika hali hiyo ndipo lengo la kuibua vipaji na kuimarisha timu zetu teule za michezo mbalimbali linatimia. Kwa muktadha huo, na mimi naungana na kauli ya mwenyekiti wa maandalizi kuwa nyote ni washindi. Lakini katika washindi wote wapo ambao wameonekana au wameonyesha juhudi kubwa zaidi kuliko wengine, na hao ndio wanaokabidhiwa vikombe kama tulivyokushawakabidhi na alama nyinginezo kuashiria juhudi zao. Ninachukua fursa hii kuwapongeza sana kwa jitihada za ziada mlizozitumia mkafanya vizuri zaidi kuliko wengine wenzenu. Kwa mujibu wa sera ya maendeleo ya michezo ya taifa wakati wa amani, tunao nafasi nzuri ya kuwashirikisha wanajeshi wetu katika michezo ili kujenga afya ya mwili na akili, huku tukiongeza kiwango cha kufahamiana na kushirikiana pia. Jeshi zuri ni jeshi lenye afya, umoja na ushirikiano. Kwa kutambua umuhimu huo, ndio maana katika jeshi letu tunasema michezo ni kazi. Sawa sawa. Michezo ni Asanteni sana. Katika kuimarisha michezo na kuhakikisha jeshi linatoa tija ya kutosha katika sekta ya michezo katika taifa, jeshi limebuni na kuanzisha akademia za michezo, yani TPDF Sports Academies. Akademia hizi ni mahususi kwa kuibua vipaji vya michezo na kuandaa wataalamu wa michezo mbalimbali ndani ya jeshi. Pamoja na kuanzisha vituo hivyo, ninatoa wito kwa kamandi, matawi, vikosi na wachezaji binafsi ifuatavyo. Moja, juhudi za kuendeleza michezo kuanzia ngazi za vikosi izidi kuimarishwa na kuendelezwa zaidi. Mbili, tuendelee kushirikiana na taasisi zenye dhamana ya michezo ili kuratibu upatikanaji wa mafunzo, walimu, viwanja, vifaa bora vya michezo kwa ajili ya ushiriki wenye tija. Lakini tatu, tuendelee kuandaa programu ya kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana katika michezo. Nne, tuendeleze ushiriki wetu katika mashindano ya kitaifa, kimataifa, mfano mzuri mashindano ya majeshi yani BAMATA na mashindano ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani yani International Military Sports Council CISM, Lakini pia tuwe na mpango maalum wa kuwatafuta vijana wana michezo wenye vipaji na sifa za kujiunga na jeshi ili wakati wote timu zetu zijazwe na damu changa. Na mwisho, tueneze na kukuza michezo kwa wote kwa kuwashirikisha wanajeshi katika michezo na mazoezi ya utimamu wa mwili kupitia michezo ya ndani. Aidha, nimefurahi sana kusikia kuwa Staff Sergeant Jacqueline Juma Sakilu, Sergeant Alphonse Simbu na Corporal Magdalena Crispin Shauri wameungana na wachezaji wa michezo mbalimbali kuunda timu ya taifa ili kushiriki michezo ya Olympic ambayo imeanza tarehe 26 Julai 2024 itatamatika tarehe 11 Agosti 2024 huko Paris nchini Ufaransa. Tuendelee kuwaombea ili warudi na medali za kutosha. Sawa sawa. Pamoja na pongezi na shukurani zilizotolewa na walionitangulia, na mimi pia binafsi kwa nafsi yangu na kwa niaba ya maafisa na askari wa jeshi letu, ninawashukuru wananchi waliojitokeza katika viwanja hivi na kuwashangilia wanamichezo wetu muda wote na wengine waliokuwa wanafuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, hasa Azam TV. Kujitokeza kwenu kumeyafanya mashindano yetu kufana zaidi. Asanteni sana. Lakini pia nipende kuungana na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi katika kuwapongeza kwa dhati kabisa wadau waliotuunga mkono katika mashindano haya, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari mbalimbali. Hapa nipende kutambua wadau kama JKT, Suma JKT, lakini pia tuna GF Truck na kampuni ya maji ya Jambo. Lakini kipekee sana ni shukuru Azam Media kwa kuyatangaza mashindano yetu mubashara, yani live, ndani na nje ya nchi yetu. Upendo na uzalendo wako kwa jeshi na nchi yako hautasahaulika na hautilii shaka kamwe. Niendelee kuwashukuru na kuwahamasisha wadau wote kuendelea kutuunga mkono ili sekta ya michezo iendelee kukua nchini mwetu. Kwa namna ya kipekee tuwapigie makofi Azam na wadau wengine waliotuunga mkono. Tuwaongeze makofi mengine Azam na wengine waliotuunga mkono. Sasa baada ya kuyasema haya, ninayo furaha kubwa kutamka kwamba muhula wa sita wa mashindano ya mkuu wa majeshi ya ulinzi, yani CDF Cup 2024 sasa yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.